Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mwaka huu tunaadhimisha miaka 50 tangu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alipopewa daraja la upadre. Alipewa daraja la upadre tarehe ya 20 mwezi wa 6 mwaka 1971 katika jimbo la Sumbawanga. Na katika maisha yake miaka 50 ya upadre amefanya kazi kwanza huko jimboni Sumbawanga, baadaye alitumwa Roma kusoma, na aliporudi kutoka Roma alitumwa kufundisha teolojia ya maadili huko Kipalapala, na baadaye akateuliwa kuwa gombera wa kwanza wa seminari ya Segerea. Amekuwa Segerea kwa miaka mingi kidogo, na baadaye akateuliwa kuwa askofu wa Nachingwea. Baadaye jimbo la Nachingwea lilipoondolewa, basi akawa askofu wa Tunduru Masasi. Kutoka Tunduru Masasi alihamishwa na kuteuliwa kuwa askofu mwandamizi, askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam mwaka 1990. Alipofika Dar es Salaam, alimrithi Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa, na alifanya naye kazi takriban miaka miwili kama askofu mkuu mwandamizi. Hiyo kwamba akakabidhiwa uongozi wa jimbo moja kwa moja kuanzia mwaka 1992. Kwa hiyo ameliongoza jimbo kuanzia mwaka wa 92 mpaka alipostaafu rasmi mwaka wa 2019. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito ambao alimtunukia Polycarp Kardinali Pengo. Tunapenda pia kumshukuru Mungu kwa zawadi ya utume mtukuka alioufanya kule Sumbawanga, kule Kipalapala, kule Segerea Seminari, kule Nachingwea, kule Tunduru Masasi na hatimaye hapa Dar es Salaam. Na kwa upande wa Dar es Salaam amefanya makubwa tangu alipoingia. Kwanza amewekeza nguvu nyingi katika kulea imani, kulea maadili na kuliimarisha kanisa. Kama sikosei, wakati amelipokea jimbo lilikuwa na takriban parokia 20, na alipostaafu lilikuwa na takriban parokia 118. Hizo ndizo parokia ambazo alizisukuma na kuzilea, na leo jimbo hili liko imara, liko hai, na kwa sehemu kubwa mchango wake ni jambo lisilokwepeka au lisiloweza kupingika. Kwa sababu hiyo, kama wana Dar es Salaam, namshukuru Mungu kwa zawadi ya Polycarp Kardinali Pengo, na tunaendelea kumwomba amjalie uhai, amjalie afya, amjalie na nguvu katika uzee wake, aendelee kutusaidia, kutufundisha na kutulea kama kanisa la Mungu. Nawaomba muungane nasi katika kumpongeza atakapoadhimisha misa ya kumshukuru Mungu kwa hiyo miaka 50 ya upadre hapo tarehe ya 20 mwezi wa 6 mwaka wa 2021. Misa ya Jubilei itaadhimishwa katika viwanja vya Msimbazi, Msimbazi Center, siku hiyo ya tarehe ya 20 ya mwezi wa 6, Jumapili ijayo. Na muda wa adhimisho la misa, misa itaanza saa 4:30, saa 4:30 asubuhi. Karibuni nyote. Busara ya kichungaji itumike. Ikiwezekana kuwe na misa ya jioni Jumamosi ambayo itakuwa ni misa ya Jumapili, na Jumapili zisiwepo zaidi ya misa 2 asubuhi, kusudi mapadre wote waweze kujitokeza kuja kumshukuru Mungu pamoja na mwadhama pale Msimbazi. Aidha, waamini wote wanaoweza wanakaribishwa kushirikiana naye. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki na kuwalinda.